Maisha haya inaweza happen kwamba siku moja ulikuwa mtu ambaye alikuwa anatenda wema. You understand? Kuna tenda wema sana, kuna tenda wema sana. Kipindi ambapo mambo yalikuwa sawa upande kwako, vitu vilikuwa vinaenda vizuri, mambo yalikuwa yanakuendea vizuri, na au kunapenda kuona watu wakitaabika. Then ikafika kipindi fulani, then bwana maisha katan, manake wasema bwana, saa zingine tables can turn, vitu vikabadilika. Sasa ikawa wewe ndio huyu ambaye sasa unahitaji wa msaada. You understand? Lakini ikizingatiwa kwamba pale awali wewe ulikuwa unasaidia sana. And then it happens kwamba wewe uliokuwa ukisaidia mambo yakateleza, mambo yakaenda vibaya, segemnege. Sasa hivi wewe ndio unahitaji huo msaada, lakini ukijaribu kupiga hodi watu wakusaidia, hata wale uliokuwa ukiwasaidia, jamani, unapata kwamba hawajitokezi. So kwa maisha haya unaposaidia, usitarajie kwamba yule unamsaidia atakusaidia in return. Kuna yule atakusaidia in return, lakini wewe tenda tu wema, nenda zako, kama alivyosema mmoja. Usingoje kwamba oh, eti kutatokea fulani akufanyie nini, sijui akufanyie nini, akufanyie nini. You know, inaweza happen kwamba wewe ulikuwa mzuri sana, you were a philanthropic person, ya ulikuwa unasaidia vizuri sana, umesaidia, umefanya nini, umefanya nini, umefanya, and then ina happen pia because sisi sote wanadamu, vitu fanyika na tunaweza jikuta kwa hali ambazo bwana hatukukusudia kuwa ndani. Then katika hii hali hata wale uliowasaidia wanakutoroka. Sasa utafanyaje? Moral lesson ni kwamba ukitenda wema nenda zako, usingoje kuangalia kando kando, sijui vipi vipi ama namna gani, mtu wangu. Yaani wewe ulishatenda, wacha Mungu atakupa thawabu yako kwa mpigo tena.